Wiki kadhaa nyuma kulikuwa na taarifa ambayo imetrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, taarifa kumhusu binti wa Yombodovya ambaye alibakwa na askari watano, na mwisho wa siku video hizo zikavuja. Alibakwa na kulawitiwa. Kila mtu tukio hilo liliweza kumuumiza kweli kweli na kuwataka polisi waweze kufanya uchunguzi ili waweze kuwabaini watu ambao wamembaka binti huyo na waweze kupata adhabu ama wapelekwe katika mikono ya sheria. Sasa basi, polisi wameweza kuwabaini watu hao na kufanya uchunguzi wa kina na wamekuja na majibu yao. Utakwenda kufahamu katika video hii. Ni kudokeze tu ya kwamba polisi wamekuja na majibu ambayo hayajawapendeza watu wengi na kudai kwamba yule binti alikuwa na viashiria vya kuwa kahaba. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuangaze kile ambacho amekiandika Jamii Forums katika ukurasa wao wa Facebook. Katika posti hii ambayo unaitazama hapo, Jamii Forums wameandika kwamba kupitia tovuti ya Mwananchi MCL imeeleza kuwa kamanda wa polisi Dodoma SICP Theopista Mallya amesema jalada la tuhuma za vijana watano wanaotuhumiwa kubaka na kulawiti limekamilika. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana kwa wale watu ambao walikuwa wakitaka polisi walishughulikie lile jarada hilo, kulingana na kile ambacho amekisema SICP huyu ni kwamba jarada lile limekamilika kabisa, kwa maana liko vizuri, wanalo na uchunguzi wa kutosha umeshakwisha kufanyika. Sasa mara baada ya kufanya uchunguzi wa kutosha, nini hasa ambacho kinaendelea kuwahusu wale vijana? Polisi wamegundua nini? Vijana wale ni kweli walitumwa na afande? Vijana wale ni kweli walimbaka binti kwa oda ya afande? Utafahamu. Wacha tuendelee. Akaendelea kusema ya kwamba SICP Theopista Mallya amesema kuwa, na nukuu, kilichobainika vijana hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, kwenye mabano kahaba. Mwisho wa kunukuu. Kitu cha kwanza ambacho wamekibaini maaskari, na askari huyu amethibitisha kwamba wale vijana hawakutumwa na askari, kwa maana hawakutumwa na afande yoyote yule. Wale vijana walikuwa ni walevi na wavuta bangi tu, walikuwa ni watu tuseme wa vijiweni, unaweza kusema hivyo, wale wahuni tu, wavuta bangi na walevi ndio ambao walifanya tukio hilo. Na yule dada ambaye alibakwa, ripoti za kutoka kwa afande zinasema ya kwamba alikuwa ni kama anajiuza tu, kwa maana ni kahaba. Ndicho ambacho kinamaanishwa hapa. Hakika huu ni uchunguzi wa kina ambao umefanywa na polisi ama jeshi la polisi. Ameyasema hayo kamanda huyu akiwa Dodoma. Wacha tuendelee. SICP Theopista Mallya ameongeza kuwa neno askari ni general, kwa maana ni neno la jumla kabisa, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana hapa tumegundua kitu, wale watu ambao walikuwa wanasema ni askari afande ama ni askari watano ndio waliombaka, hawajui ni askari upi, kwa maana neno la askari ni general, limekusanya majeshi mbalimbali, kama ambavyo mfano hapa SICP kasema kwamba yupo mgambo naye anaitwa askari, lakini pia wapo askari jeshi, lakini pia wapo askari ambao wanalinda raia na mali zake. Hivyo wao wameishi hapo na wanaliacha kama lilivyo, kwa maana askari wapo wa namna tofauti tofauti na neno hilo ni general, hivyo hawajui wamezungumzia askari upi. Mwisho wa kunukuu. Mpaka hapo mtazamaji wa Bongo Supa Media umeshakwisha kugundua kwamba zile tetesi ambazo zilikuwa zikisema ya kuwa ni maaskari watano ndio wamebaka, kulingana na kile ambacho amekizungumza SICP Theopista Mallya, utafiti wao umebaini ya kwamba wale hawakuwa ni maaskari, walikuwa ni wahuni tu, wavuta bangi na walevi. Na mwanadada ambaye aliingiliwa na watu hao katika njia zote mbili alikuwa ni kama anajiuza, kwa maana alikuwa ni kama kahaba tu, ndicho ambacho wamebaini. Lakini pia wale vijana sio maaskari kama ambavyo ilikuwa ikizungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na akachambua kusema kwamba askari ni neno general sana, ambalo kimsingi limegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Hivyo basi, hicho ndicho ambacho wao wamekwisha kukibaini katika shauri la mwanadada kutoka Yombo Dovya ambaye alibakwa na kuingiliwa na watu hao watano. Kwa sasa tuweze kusema askari, kwa sababu uchunguzi umesema kwamba sio askari. Mtazamaji wa Bongo Super Media, nadhani unalikumbuka tukio hili ambalo lilitrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, huku baadhi ya watu wakitaka kujua nini hasa ambacho kinaendelea. Hicho ndicho ambacho kimeendelea na uchunguzi wa kina umefanyika na majibu ndiyo kama hayo. Hivyo pengine kuna taratibu zingine ambazo zinaendelea ili mambo yakawe sawa, vijana hao waweze kucharazwa ndani ama wawekwe ndani, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinawahusu kuwa walitumwa na afande ama walitumwa na askari. Askari yupi? Wakati neno askari ni neno general. Mtazamaji wa Bongo Super Media, pengine ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa sakata hili. Nini hasa ambacho umekigundua hapa? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Lakini pia ikumbukwe tu ya kwamba kuna baadhi ya watu walizusha tetesi ya kwamba binti huyu amefariki dunia. Walizusha na jeshi la polisi likakanusha, na watu ambao walizusha tetesi hizo wakakamatwa kwamba binti amefariki, kumbe ni mzima kabisa. Walikamatwa na kutiwa nguvuni, na ripoti za maskari zilisema ya kwamba binti huyo wanaye na yupo katika uangalizi mzuri, anapewa counseling. Counseling ni maneno ambayo yatamjenga, yatamuondoa kuwaza kile ambacho amefanyiwa na wale vijana, yatamuondoa kuwaza kile ambacho alikuwa kikiwaza kibaya katika maisha yake yeye. Labda pengine alikuwa akiwaza kujiua. Kwa hiyo anapofanyiwa counseling anawekwa katika njia iliyonyoka ili aweze kufahamu mambo mengi ambayo yapo katika dunia na aachane na yale mambo ambayo alikuwa akiwaza labda kujidhuru ama kujiua, na kurejeshwa katika mstari awe kama zamani. Ndiyo maana ya counseling. Hivyo basi polisi wamefanya jitihada zote kuhakikisha binti huyu yupo salama bin salmin. Hayo ndiyo majibu ama ripoti kutoka katika vyanzo mbalimbali vilivyokwisha kuripoti, na hayo ndiyo majibu ambayo yametoka kwa SICP katika jiji la Dodoma, kamanda huyu wa polisi. Mimi naweka nukta katika video hii, mtazamaji wa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine ili tuweze kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea kuwahusu vijana watano ambao walimbaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.